To my channel. And also press this bell icon.
Hujambo na karibu katika udondozi wa habari za michezo kutoka magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 2 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote za michezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, na nikianza na gazeti la Mwana Spoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili naandika Brazil atoa ramani ya vita, aitisha Young Africans bara, asisitiza kitaeleweka. Ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msonda hapo bado sijaanza, atamba atafunga sana tu, mjipange. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwana Sport ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini Jorginho aweka historia Arsenal, ishu ya Yanga na SportPesa ipo hivi. Ukurasa wa 6 na ukurasa wa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamata gazeti la Mwana Sport kuweza kupata undani wa taarifa hii. Lakini Mwana Sport linaandika msimamo top 4 NBC Premier League 2022-23 ambapo Young Africans yupo kileleni akiwa amecheza michezo 21 na kuvuna alama 56, huku Simba akicheza michezo 21 yupo katika nafasi ya pili akivuna alama 50. Na ligi kuu Tanzania bara ratiba ambapo Simba hapo kesho atakutana na Singida Big Stars katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 za usiku ndio mchezo wa hapo kesho. Na tukiachana na gazeti la Mwana Spoti, sasa tuangazie katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho habari za michezo, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili naandika SportPesa yaiwakia Young Africans, yatangaza kudai fidia kutokana na mkataba wake kukiukwa. Hersi awaambia. Ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usajili wa Fernandes, rekodi mpya Chelsea, ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertinho arejea Dar na kuitisha Singida Big Stars. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hivyo unaweza kununua nakala ya gazeti la Nipashe kuweza kupata undani wa taarifa hizi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuangazia katika gazeti la Mwanahabari Alhamisi ya tarehe 2 mwaka 2023, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili naandika mkataba wa Young Africans na Heria wamuibua SportPesa. Kocha Mbrazili wa Simba rejea tena nchini. Usajili wa Enzo Fernandez kwenda Chelsea wawa gumzo. Lakini Kajala aonekana viunga vya Dubai akila bata. Gazeti la Mwanahabari ndilo ambalo limeweza kuandika taarifa hizi. Hivyo unaweza kukamata nakala yako ya gazeti la Mwanahabari la Alhamisi ya leo Februari 2 ya mwaka 2023 kuweza kupata taarifa hizi kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuangazia gazeti la Wamachinga Sport, ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili naandika SportPesa kuwajia juu Young Africans kuhusu dhamini mpya wa Heria. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 wa gazeti la Wamachinga Sport. Azam FC yaingia mkataba na Aga Khan matibabu ya wachezaji. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Prison yamrejesha kocha Abdalla Juma kazini. Ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hivyo unaweza ukanunua nakala gazeti la Wamachinga Sport, ndiko utapata undani wa taarifa hizi. Na huu ndo mwisho wa udondozi wa habari za michezo kutoka kwa magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia siku njema, lakini nikukumbushe unayo nafasi ya kuweza kutembelea peji zetu ili kuweza kupata taarifa na habari kem kem ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwaheri, uwe na siku njema.